Kuelekea siku ya wanawake duniani Machi 8, tunakumbuka kwamba ishu ya matumizi ya nishati safi imekuwa ikizungumzwa kwa nafasi kubwa sana. Nipo CAMARTEC na wao wamefika hapa kuelekea siku ya mwanamke duniani. Niko na mwanadada, tuenda kumfahamu alafu atuambie hii ishu ya matumizi ya nishati safi imekaje. Sister, mambo vipi?
Poa, habari.
Tukufahamu?
Kwa majina mimi naitwa Mariam Felix Deule, ni marketing officer CAMARTEC, afisa masoko.
Bana, kuelekea siku ya wanawake duniani tunaona mmeweka banda lenu hapa katikati ya jiji la Arusha. Tunazungumzia ishu ya matumizi ya nishati safi. CAMARTEC mna mchakato gani kuhakikisha kwamba watu wanazidi kutumia nishati safi kama ambavyo tumekuwa tukiisikiliza serikali pia ikizungumza kwa nafasi kubwa?
Kwenye ishu ya nishati safi sisi CAMARTEC tumeweka nguvu kubwa sana kwenye matumizi ya nishati mbadala ambayo ni biogas, yani nishati ambayo inatokana na mabaki ya vinyesi vya wanyama na mifugo. Ehe, ambapo hapa sisi kama sisi tunafanya kuzalisha nishati hiyo ambapo ndo nishati kubwa katika taasisi yetu. Kwa asilimia kubwa tunatumia biogas kwenye kupikia ofisini na kila kitu, kuwasha baadhi ya taa, lakini pia tunafundisha wa mafundi wadogo wadogo kwenye jamii mbalimbali za Tanzania jinsi ya kutengeneza hiyo mitambo ya biogas. Lakini pia kama ulivyoona mahali hapa watu wengi wanakuja, pia tunawafundisha juu ya matumizi ya biogas, tunawasisitiza juu ya kuacha kutumia mkaa, kuni, wahamie huku kwenye biogas.
Manake kama nikitaka kutumia biogas kwa ajili ya kama nishati safi inabidi niwe na kinyesi cha wanyama. Kwa lazima niwe ninafuga au mnaweza mkanisaidia namna gani ambavyo naweza nikapata kile kinyesi kwa ajili ya kuitengeneza biogas?
Biogas asilimia kubwa sana watu wengi wanatumia hivyo kinyesi cha wanyama, ng'ombe, nguruwe, lakini pia hata kinyesi cha binadamu kinafaa. Na wengi tunajua huwezi ukakuta nyumba ambayo haina choo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mtu atakayehitaji tunamuunganishia na choo chake anachotumia nyumbani cha kawaida kabisa. Anatengenezewa mtambo wa biogas anatumia hapo.
Gharama zikoje?
Inategemeana sasa na mtu mwenyewe maeneo alipo. Manake hapo wataalamu watakuja watafanya tathmini kwa eneo alilopo na kumpa bei sasa kwamba kwa sehemu uliopo tutakutengenezea kwa gharama hizi hapa.
Kama mwanamke unawasisitiza watu kutumia nishati safi, na hichi kitu kimezungumzwa sana this time kwa nchi yetu ya Tanzania kuelekea Machi 8, siku ya wanawake duniani, una neno gani kwa wanawake wenzako hususan katika matumizi ya nishati safi?
Mimi napenda kuwahimiza wanawake wa jamii ya Kitanzania kama ambavyo sera ya mama inasema kwamba kuzuia matumizi ya nishati hizi ambazo ni haribifu kwa mazingira, tuhamie kwenye matumizi ya nishati safi. Napenda kuwasisitiza wanawake wa Tanzania tuhamie kwenye matumizi ya nishati safi, kwa sababu ukiangalia mfano nishati ya biogas, mbali na kuwa ni rafiki kwa mazingira, lakini rafiki pia kwa uchumi. Huo mtambo wa biogas unaweza ukatumia hata zaidi ya miaka 10. Manake wewe ni kazi yako, kama una mifugo nyumbani, kama umeunganisha labda na choo, kazi yako ni kulisha tu ule mtambo wako. Hautahangaika kwenda kutoa gharama nyingine kutafuta nishati. Kwa mfano ukiona kama kuni, mkaa, kila siku unakuta wamama wako wana kwenye movement za kuhangaika kutafuta nishati hizo. Yani kila siku kama ni kuni vijijini, basi kila siku wanatembea kwenda kutafuta kuni. Wanapita mapori na mapori kwenda kutafuta kuni kila siku. Lakini pia mkaa kama tunavyoona ni gharama saizi. Wanatumia gharama kubwa, lakini ni biogas ukishafunga mtambo huo una uwezo wa kutumia miaka 10.
Kabisa, ni fresh.
Na nishati ndio. Ukawasha nyumbani ukaendelea kutumia, wewe una kazi ya kulisha tu ule mtambo. Sasa tayari kama una wanyama pale nyumbani, unakuwa huhangaiki.
Bana, wewe ni superwoman. Tusubiri Machi 8 tukaadhimisha siku ya wanawake duniani.
Tunatembea na mama, tunaenda na nishati safi.